Siku ya Alhamisi tarehe 16 mwaka 2025, tulikuwa na tukio moja muhimu sana kwenye kata yetu, ambalo tukio hili ni sherehe ya wazee wa kata ya Kihonda Maghorofani, likiongozwa na mwenyekiti wa baraza la kata, Kapteni mstaafu John Mayao, lakini pia kulikuwa na ugeni wa baraza la manispaa likiongozwa na katibu Dr. Abdul. Kwa kweli ni siku ambayo mimi mwenyewe nimekuwa na furaha sana, sababu imehudhuriwa na wazee wengi wa kwenye kata yetu ya Kihonda Maghorofani, ambapo mimi nikiri hii ndio mara yetu ya kwanza kufanya baraza la wazee kubwa namna hii lenye watu wengi ambao wametoka katika mitaa yetu 9. Mimi kama diwani wa kata ya Kihonda Maghorofani katika siku ya leo, sababu mimi ndio mlezi wa baraza hili la kata, na nilishawaahidi kwamba mwezi uliopita nitawakatia bima za afya zaidi ya wazee 150, ambayo leo nimefanikiwa katika sherehe yao, na mgeni rasmi ambaye tulikuwa naye amefanikiwa kuwakabidhi wazee kadi zao za bima ya afya ambazo watakuwa watapata matibabu katika hospitali za serikali muda wote watakapokuwa na uhitaji wa kutibiwa. Nimeona nifanye jambo hili jema kwa wazee wetu hawa ambao kwa kiasi kikubwa, kwa namna kubwa waliweza kulitumikia taifa letu, hasa kata yetu ya Kihonda Maghorofani, kuhakikisha tunapata maendeleo.
Naitwa Faraja Maduhu, ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii manispaa ya Morogoro. Leo tulikuwa tuna shughuli inayohusisha baraza la wazee la kata ya Kihonda Maghorofani, ambapo kulikuwa kuna hafla inayojumuisha utoaji wa kadi za matibabu kwa maana ya kadi za bima zile kwa wazee zaidi ya 100, ikiwa ni ufadhili ambao ameutoa mheshimiwa diwani wa kata hii. Lakini pia tulikuwa tunaongelea masuala mengine ya kitaasisi yanayohusiana na masuala ya uzee na huduma kwa wazee. Tumekumbushana hapa pamoja na uongozi wa mabaraza kuanzia ngazi ya wilaya na kata umuhimu wa kundi hili la wazee katika jamii, kwamba wao tu wana wajibu wa kusimamia maadili ya kizazi hiki kwa maana ya vijana, kuwasimamia, lakini kuwaonyesha namna ambavyo tunatakiwa tuenende ili kuilinda jamii yetu na kuhakikisha vizazi vijavyo vinakuwa salama. Lakini tuongelee masuala mengine ya nyajibu zao, la kusimamia programu za serikali, kuzisisitiza ambazo zinafanywa kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba shughuli imekamilika vizuri. Tunatoa ujumbe au tunatoa wito kwa wakazi wote wa viunga vya manispaa ya Morogoro kuiga mfano wa mheshimiwa diwani wa kata ya Kihonda Maghorofani kwa maana ya kujaribu kuwezesha yale makundi especially kama ya wazee. Unajua wazee wameshafanya kazi, hata wazee wengine wamepigana vita huko, ni wakati wao sasa waweze kupata mrejesho kutoka kwa jamii ambazo zimeweza kuwahudumia. Serikali inasimamia sera nzuri za kutoa huduma bora na vipaumbele kwa wazee wetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kusapoti wazee.
Leo tulikuwa na zoezi la kuwakutanisha wazee wa kata ya Kihonda Maghorofani kwa ajili ya kufanya kusanyiko ambalo lenyewe linaleta tija, lakini pia walikuwa wanagaiwa kadi za bima za afya na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kihonda Maghorofani. Hizi ni juhudi za baraza la kata na baraza la wilaya, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha wazee wetu wanakaa katika mustakabali ambao ni wa afya njema na wasumbuke na matibabu. Lakini pia ni juhudi za kuwakutanisha ili waone kwamba na wao wanastahili kuwa kwenye jamii kama makundi mengine. Kwa hiyo tukio limefanyika vizuri na wazee wamefurahia, lakini tutakuwa tunafanya mara kwa mara kwenye kata mbalimbali kuhakikisha kwamba kila wazee walio kwenye kata wanakutanika kwa pamoja na kuonana na kusalimiana na kula pamoja, kucheza miziki ya zamani kwa pamoja, na wajione kwamba wako kwenye Tanzania ambayo ile iliyokusudiwa na rais wetu.
Kwa jina anaitwa Captain Mstaafu John Agustino Mayao, mwenyekiti wa baraza la wazee kata Kihonda Maghorofani. Niseme tu kwamba mimi kama mzee pia Maghorofani kuweza kushiriki hapa pamoja na kwamba tumeshiriki, lakini tumepata pia mawaidha mbalimbali, kwa mfano ya afya, maadili. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kimewafungua macho au kimetupa mwelekeo mzuri sana sisi wazee wa Kihonda Maghorofani, na kutupa funzo kwamba Nini kinatakiwa kifanyike kwa vizazi vyetu ambavyo tunavyo sasa hivi. Kwa hiyo niseme natoa shukrani kwa Mheshimiwa Diwani, natoa shukrani kwa katibu wa baraza la wazee la manispaa ya Morogoro, lakini pia kwa baraza la kata ya Kihonda Maghorofani ambayo tumeratibu zoezi hili na kwa kweli tumefanikiwa vizuri kabisa, tofauti na jinsi ilivyofikiriwa.
Naitwa Mariam Nikodem Kifyoga, ni mwenyekiti wa jukwaa wa kata ya Kihonda Maghorofani. Kwa sherehe ya leo ambayo ni sherehe ya wazee, ukweli ni kwamba imefana kutokana na uongozi uliokuwepo ndani ya wazee. Wameweza kufika mahali wazee wenyewe wamefurahi kutokana na mambo ambayo Mheshimiwa Diwani ameyafanya kwa wazee wake wa kata yake, pia kuwapa kadi za bima ya afya, kwa sababu hilo ilikuwa ni lengo kubwa kutokana na wazee wake wanapopata shida wakienda hospitali. Hilo ni moja ambalo wazee wamefurahiwa nalo na wamependa sana. Pia ukiangalia daktari aliyotoka manispaa alivyoweza kutoa elimu kwa sababu ya jamii tunayoilea majumbani. Tumekuwa wazazi tunalea watoto wana maadili ambayo kwa maadili ya Kitanzania hayapendezi. Hilo alilizungumza daktari kutoka manispaa akiwaasa wazee kama wazazi tufanye yale ambayo yanaweza hata kumpendeza Mwenyezi Mungu ndani ya vizazi vyetu. Naomba kata zote ambazo ziko, niseme yani kama ingewezekana hata Tanzania nzima wangeiga mfano uliofanywa na viongozi wa kata ya Kihonda Maghorofani, jinsi walivyofanya ili wazee kukutana sehemu za kufika kufurahi na kuwakumbusha zile nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa zamani. Wamecheza rumba na wamemshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kitendo alichokifanya kuwapatia bima za afya. Kwa hiyo wangeiga viongozi wengine kwa mwongozo huo waliofanya, lakini wakishirikiana na viongozi madaktari wa manispaa wanaweza kulifanikisha hili swala.
Jina langu ni Sara Joel Maeda. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maadili manispaa ya Morogoro. Leo tulikuwa kwenye siku ya kusanyiko kwa ajili ya sikukuu ya wazee wa Kihonda Maghorofani. Katika maadhimisho ya siku hii ya leo, tumesikiliza mambo mazuri tulioelezwa na diwani, mgeni rasmi, na tumekubaliana na yale yote waliotuelezea yanayohusu kata zetu. Tumepata kadi za bima ya afya. Kadi zimetolewa na diwani wetu na zingine zitaendelea kutolewa kwa mabalozi wa serikali za mtaa na wananchi wengine kwa vitengo husika. Katika hayo yote tumefurahia, tumefurahishwa na uwepo wetu pamoja na diwani wetu. Tunaomba baraza hili liendelee vizuri, diwani wetu aendelee kuchapa kazi vizuri, tutamuunga mkono katika majukumu yake yote. Sisi tukiwa kama wananchi wake, yale yote yanayohitajika kutekelezwa tutayatekeleza kwa maadili yanayohusika.